Ali wa Dimba.
Ndio.
Twende kule sasa. Mimi
Mimi nilikuwa
Nadhani
mlikuwa mjamaliza eh?
sijamaliza.
hakuwa hajamaliza.
Okay, basi maliza sasa ili twende kwa wengine.
Okay. Point yangu bado iko hapo.
Ndio.
Miongoni mwa waanzilishi wa Force Number 9, Pep Manuel Joseph Guardiola amewahi kuwa muumini wa kutumia namba 9 wa uongo kwa muda mrefu.
Yeah.
Even hata Bayern Munich kuna muda alitumia Force Number 9. Alikwenda siku ambayo fake number 9 inakwenda kumvua nguo, ni mechi ya finali ya Champions League kati ya Chelsea na Manchester City.
Yeah.
Kaenda kutia viungo 6, anamwacha Sergio Kun Aguero benchi. Ile mechi City wana create nafasi, lakini kwa sababu hawa viungo wanakimbia maeneo makubwa, utulivu unakosekana, hakuna mtu wa kufinish zile nafasi. Ile game Chelsea ameshinda 1-0. Nakumbuka bao la Kai Havertz. Baada ya pale maneno yalikuwa ni mengi, na yeye mwenyewe akakiri kwamba anakwenda sokoni kutafuta namba 9 mwingine. Baada ya hapo amekwenda kumchukua Erling Braut Haaland. Ni muumini wa force number 9. Kuna muda aliona haifanyi kazi, ngoja nikachukue namba 9 asilia. Hawa watu akina Soa, akina Mukwala, akina Mwalimu wamezaliwa kufunga magoli.
Na anakosa.
Unaweza ukasema kwamba wanakosa, lakini inawezekana kuna movement ingefanyika ya kinamba 9 na magoli yakapatikana.
Yeah.
Pantev utahukumiwa kwa sababu una wachezaji watatu ambao wote ni typical number 9 na ni proven goal scorers. Ukishindwa kuwatumia na timu ikashindwa kupata matokeo, lazima utahukumiwa. So kwangu mimi siwezi kubai kwamba anafanya majaribio ya force number 9 kwenye mechi ambayo unacheza na mabeki watano wa timu pinzani ambao ni wazuri, na wakati una namba 9 watatu bench.
Yeah.
Na unajua
Okay, sawa sawa. Kamanda na Hans, hapana.
nataka kurespond kwa alichokisema.
Utakuja tu kuzungumza wala hakuna shaka, muda bado tunao. Ngoja tupeleke kidogo kwa Ashraf Jeyara. Mjadala ni mzito na haya niliyatarajia kwa sababu tayari tulishaanza kuchakata haya mambo kwenye group, lakini mwisho wa siku ndio hali halisi.
Kwenye group.
Hapa tunakwenda kwa hoja.
Yeah.
Nimepata hisia nyingi sana za mashabiki wa Simba. Wao wanasema timu yao sio kwamba imecheza vibaya, lakini hoja tu ni kwamba kwa nini mwalimu hatumii namba 9 asilia? Kwenye hili kwanza, hawa baadhi ya mashabiki wa Simba wenye hisia hizo wako sahihi ama hawako sahihi, wakiamini kwamba akiwepo mshambuliaji asilia anaweza kuwapa magoli, hususani first half?
Yeah, ni maoni ambayo wao wanaangalia mpira kwa jicho lao na wanaamini kwamba pengine angekuwa anaanza mshambuliaji halisi kabisa, pengine wangekuwa wanaona hayo magoli, lakini tunamzungumzia coach ambaye kila kocha ana namna ambavyo anataka timu yake icheze, na utofauti kati ya coach na sisi ambao tuko nje ni namna ambavyo utekelezaji unafanyika.
Naam. Naam.
Yeye ndo kocha yuko pale.
Kocha hakosei na yuko sahihi kila kitu.
Kocha anaamini, anakosea, ni binadamu, hakuna binadamu ambaye hakosei. No. Twende taratibu sasa mkali.
Naam.
Kocha anaamini kwenye force number 9 na mpaka sasa hivi hana hata mechi 10 tangia amefika. Sawa? Hapa namzungumzia Dimitar Pantev. Maana yake ni kwamba anajaribu ku implement hiki kitu ambacho yeye anaamini kwamba ndio utakuwa mfumo wake. Sio kwamba washambuliaji waliopo hawaamini, no, lakini yeye anaamini kwenye hichi ndio kitu ambacho kitamtengenezea Simba bora ambayo watu wanaitarajia kutoka kwake. Kwa hiyo kwenye kuitengeneza hiyo timu haiwezi kuwa rahisi, kwa sababu ukute hawa wachezaji hawakuzoea kucheza kwenye haya mazingira, lakini pia tuangalie msingi mama wa kile ambacho kocha huwa anakianzisha. Sawa? Kwenye force number 9 tunasema kwamba kocha anatamani kuwa na viungo wengi kwenye eneo la kiungo. Sawa? Ili kutengeneza overload kwa opponent wako ambao anacheza naye. Hao viungo hawatengenezi nafasi. Actually tunakubaliana wote kwamba wanatengeneza nafasi, lakini ufanisi kwenye kumalizia ndio unakuwa changamoto, si ndio? Kwa hiyo kosa la kwanza pia ni kwa wachezaji, ukiacha selection ya kocha na mpango mkakati ambao anaenda nao kwenye mechi. Kitu cha kwanza, kama viungo wangekuwa wanajaza pale katikati alafu nafasi hazitengenezi, pia tungekuja na doubt. Lakini box la kwanza baada ya hiyo selection ya kocha ambayo huwa anaifanya kwenye force number 9, nafasi zinatengenezwa. Kwa hiyo issue namba 1, baada ya mwalimu kufanya selection, watu wanashindwa kufanya finishing ya zile nafasi ambazo zinatengenezwa, ambalo sio kosa la kocha, ni kosa la wachezaji ambao wanacheza kwenye hilo eneo. Lakini kitu cha pili, maana yake ni alarm kwa kocha pia. Kama anaenda na force number 9 first half na hapati magoli, alafu second half anaingia striker Pengine anampatia magoli. Manake kuna vitu viwili hapo.
Hiyo ni kurekebisha kidogo, a minor detail. Kwenye hiyo mechi ambayo Hans alisema ya ligi dhidi ya JKT, actually mshambuliaji alianza Mukwala.
Okay.
Sababu ilifanyika, Soa akaingia kipindi cha pili. Mechi pekee ambayo kocha alianza bila mshambuliaji ni mechi ya marudiano dhidi ya wale kutoka Eswatini.
Yeah, nani Nsingizini, si
Nsingizini wao.
Yes, hiyo ndio mechi pekee ambayo alianza bila mshambuliaji.
ndio? Okay, so point yangu mimi, si ndio? Kwamba kuna vitu viwili. Ni either kocha aangalie yeye kama yeye kwamba kama first half naanza na huu mfumo wangu na uamini mimi wa force number 9, nafasi zinatengenezwa lakini finishing inakuwa mbovu. Watu wake ambao wanacheza pale mbele ambao wanaoperate kina Mpanzu, Abraham Morris pamoja na Jean Charles, I mean Mutale, si ndio?
Neo
Maana yake wao wanatakiwa kuongeza umakini kwenye zile nafasi ambazo wanazitengeneza, kwa sababu kitu ambacho mimi naamini makocha huwa wanakuwa na mifumo tofauti, si ndio? Lakini issue ni kwamba tunaangalia hicho ambacho wewe unakitamani kukifanya huwa kinatokea. Hakuna mtu ambaye ana uhakika kwamba striker akianza anaweza kwenda kuscore, kwa sababu tumeona hizo mechi ambazo mastriker alishawahi kuanza wakashindwa kuscore, si ndio? But wampe muda kocha. Mimi naamini kwamba kwenye hichi ambacho anakiamini yeye, anachokiamini kwenye force number 9, sio kwamba washambuliaji wake wale hawaamini moja kwa moja, ndio maana huwa anawaingiza, lakini hichi kitu mpaka kije kikamilike kinachukua time. Mimi nitakwambia mfano mdogo.
tayari washatoka kwenye mashindano.
Ah, no.
Ichukua time.
Ngoja, kwani kocha ana muda gani, ana mechi ngapi? Leo hii sawa, ngoja.
Mimi nimeongezea hicho anachokiamini mpaka mwisho wa mashindano tayari wataishia hatua ya makundi.
Sawa, twende taratibu. Sawa.
Naam.
Leo hii watu walikuwa wanamlalamikia Ruben Amorim pale Manchester United kwamba anaenda na mfumo wa back 3, mfumo ambao United walikuwa hawajawahi kutumia. Lakini yeye kila siku United inafungwa, watu wanasema no, badilisha mfumo. Yeye ashawahi kuadmit kwenye vyombo vya habari kwamba hawezi kubadilisha huu mfumo kwa sababu anaamini yeye kama kocha ni mfumo ambao utaenda kuitengeneza Manchester United ambayo watu wanaiamini. Kwa hiyo mwisho wa siku kocha anachokiamini yeye, sisi tunaweza tukakaa huko nje tukaona ni kweli anafanya mistake, alitakiwa aanze Soa, aanze Mwalimu au aanze Mukwala, but coach yeye anaamini kwenye hichi ninachokitengeneza ndio kitakuja kuitengeneza hiyo Simba ambayo ni hatari.
Naam.
Mimi angekuwa anaenda na force number 9 alafu dhumuni la kutengeneza ya kwenda na force number 9 halionekani, kwa mfano kutengeneza chances, ningemdoubt. But kama naenda na force number 9 nafasi zinatengenezwa na watu wafanye finishing, naamini kwamba kuna hiyo room pia ya wachezaji kujitathmini.
Naombeni mnisaidie jamani.
Okay.
Mimi na hii Evans utanisaidia, lakini na wachambuzi mnisaidie. Sisi tuliocheza mpira hata kwa kiwango cha kawaida, hata kama hakuna mfumo unaoeleweka, mkajipanga tu golini mtafika. Kuna nyakati tu mtafika.
Yeah, ni sahihi, ni sahihi, ni
Uongo bro?
Na nafasi mtatengeneza.
sahihi.
Kuna nafasi tu mtakutana nayo pale.
Natengeneza. Yeah.
Kwa nini nimesema hivyo? Kwamba zile nafasi zilizokuwa zinatengenezwa jana na Simba kutokana na huu mfumo ambao mnasema mwalimu alikuwa anakitaka, ni nafasi ambazo zilikuwa katika mtiririko sahihi, ama Simba walikuwa wamepambana tu wamefika na nafasi zikaonekana?
Labda baada ya Evans kujibu, utusaidie kutuelimisha na sisi kwamba mtiririko sahihi wa kushambulia timu ikiwa na mshambuliaji ni upi, au labda ungeanza hiyo afu ndio swali lako lije.
Naomba nimalize. Wacha tu niendelee. Kwa nini nasema hivi mkali wa dimba?
Naam.
Simba wameweka false 9, sio? Lakini angalia mipira mingi ya Simba ilikuwa inaanza kupigwa hiyo mipira mirefu, sawa? Tuangalie bato ya false 9 na wenzake waliokuwepo mbele, namna walivyokuwa wanaweza kuwin mipira yote mirefu iliyokuwa inapigwa kwenda katikati ya walinzi.
Je, imezaa matunda kiasi gani?
Kiasi gani kwamba je walikuwa na uwezo wa kubato kwenye ile mipira, kwa sababu ukiangalia mipira mingi ni kama Simba walikuwa hawezi kubato na defenders wa Petro.
Sasa kabla ya Evans kujibu, kuna kitu kimoja fundamental cha kiufundi nataka kukusaidia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umecheza mpira, mimi sijacheza, but football ni sayansi ambayo unaweza ukasoma vitabu na ukaelewa.
Naam.
Idea ya kucheza na false nine ni tofauti na idea ya kucheza na mshambuliaji aliyesimama. False nine hayuko pale ili apigiwe mipira mirefu, aikimbilie ama agombanie na washambuliaji. Sawa? False nine idea yake, hata ukigoogle tu ChatGPT au AI ikupe majibu, manake inawezekana labda unachokijua wewe mwenyewe kichwani hakitoshelezi. We get that.
Twende kwenye hoja kamanda.
Sawa.
Naam.
False number 9 kazi yake kubwa ni kwamba ataanza pale kama namba 9, alafu ataondoka. Atavacate ile nafasi ili watu wengine waingie kwenye ile nafasi pasipo kuwa na direct contact na mabeki. Sawa? Kwa sababu hasimami pale.
Na idea ya kucheza na a real number 9 ndio hiyo kwamba utampigia mipira, ataihold kwa sababu ana nguvu. Sasa katika hali ya kawaida, hata kwa mtu ambaye hajui tu mpira, sawa? Football kikawaida utakuta defenders wana miili mikubwa kama ambavyo umemsikia Hans alikuwa na describe defenders wa Petro wale. So ni kocha gani ambaye anaweza akawataka defenders wakubwa namna ile wabato mipira na Morris, mtu ambaye hayuko 6 foot, abato mipira?
Sasa mbona viungo wake walikuwa wanapiga sasa hizo long balls?
Twende taratibu basi, twende taratibu. Ukiangalia nafasi ambazo Simba walizitengeneza wakati Mutale akiwepo, nafasi ya kwanza ambayo ilitengenezwa ilitokana na Mutale kumpress mtu akiwa karibu na katikati ya uwanja, kwa sababu Petro walikuwa wanacheza with a high line. Kwa hiyo the idea is fanyeni pressing, mipira ipigwe juu ya hawa mabeki, watu wengine wapite kwenda kwenye free space.
Kitu ambacho
Hiyo ndio concept ya
Naomba sasa
Jeff,
false number 9.
Evans azungumze. Sawa, karibu hayo.
Yes.
No.
Mjadala ushakuwa wazi tu kwamba yes, namna ambavyo mipira hiyo mirefu ilivyokuwa
Ushakuwa wazi. No.
Na labda kama Evans amesahau nikusaidia kukumbusha.
inaenda na
Swali la Juma lilikuwa ni kwamba mashambulizi yalikuwa yanakuja kwa mtiririko huo au mipira mirefu ambayo kina Mutale walikuwa wanatakiwa kuhold, ndio swali lake. Inawezekana amesahau.
Kitu ambacho mimi naweza kuzungumza, tutaongea kila kitu. Kuanza na namba 9, kutokuanza na namba 9, masuala ya kupiga mipira mirefu. Haya yote yanatokana na namna ambavyo mechi inaenda. Kwani mechi wakati inaanza Simba walianza kupiga tu mipira mirefu. Walikuwa wanaona namna ambavyo Petro anazuia, wako juu zaidi. Na sisi tuna wachezaji ambao wana kasi. Mpanzu ana kasi, Mutale ana kasi, Morris ana kasi, kwamba tunaweza kupata advantage ya kudondosha mpira nyuma ya walinzi na wachezaji wetu wakafika. Lakini kinachotokea, ikitokea kwenye hiyo situation, nani anaweza kuconvert hayo matukio na kuwa magoli? Changamoto ndo inaanzia hapo. Angalia hata namna ambavyo Simba wametengeneza nafasi. Sio nafasi za kusema kwamba ni watu wamepika kuanzia golini mpaka tunafika kwa mpinzani. Zinatokea nafasi imepigwa, imeokolewa, imerudi, imegongwa kichwa, mpira amekutana nao Morris, kabamiza kwenye nguzo. Na ukiangalia situation ya Morris kukosa goli, pale kuna vitu viwili. Pressure na namna ya kuupiga huo mpira pia. The way alivyokuwa amekaa, alikuwa na direct mpira kwenda upande wake wa kulia. Yaani ukiangalia situation aliyokuwa yeye amekaa, yani mpira kwa namna yoyote alivyokuwa anaupiga ni kuelekea upande wake wa kulia, na ndio matokeo yake ameenda kugonga chuma. Lakini angetumia mguu wa kulia kupress, ingekuwa ni shughuli nyingine. Kwa hiyo kuna nyakati pia ukiwa kama mchezaji unacheza kwenye hilo eneo, kuna namna pia ya kufanya maamuzi, ni nini unatakiwa kufanya. Angalia situation ambayo ilitokea kwa Mpanzu. Kapiga mpira umeenda kwenye manazi juu kabisa kule. Alikuwa na option zaidi ya option moja yeye kupiga. Morris Abraham alikuwa ndani ya 18 na alikuwa yuko free, hakuna anayemkaba. Lakini kwa kuwa tayari alikuwa nayo matamanio ya kutaka kufunga, hakuona hizo sehemu zingine zozote ambazo anaweza akapasia.
Avance, wakati unaelezea watu walivyokuwa wanakosa nafasi, yani tayari mtu ana mpira na ameshakosa nafasi, tuelezee, yani tuzungumzie kile ulichokuwa unataka kuzungumza mwanzo, namna ambavyo Simba walikuwa na kwenda. Yani hiyo ndio ilikuwa swali langu kwamba walivyokuwa na kwenda, na baada ya hapo kipindi cha pili, angalia vipindi vyote kwamba kuna nyakati sasa tulikuwa tuwezi kuona hata hizo walizozipata cha kwanza, kwamba okay, kuna wakati watu walikuwa mpira umeondoka, watu wamepata.
Yeah.
Kuna nyakati sasa tulikuwa tuoni uhai wowote kwamba hapo mbele watu wakienda kuna nafasi nyingine itatengenezwa wafunge.
Yaani haya yanatokea hayo pia na aina ya timu ambayo wewe unacheza nayo na selection ya timu yako ikoje. Unajua kwenye kipindi cha kwanza tunaona nafasi zinatengenezwa, ila hazikuwa nafasi ambazo nimekwambia zinatoka katikati ya kiwanja. Sio nafasi zinatokea katikati ya kiwanja.
Takwimu zinasema ni nafasi ngapi zimetengenezwa? Kama hata natumai hilo utani 3 big chance.
3 big chances Simba walikosa jana. 3 big chances.
Ambazo moja
Sawa.
Na zote zilitengenezwa na Mutale.
ya
Na pia nataka niwakumbushe hicho alichokisema,
Okay, sawa. Nimekuuliza la takwimu tu kamanda.
ndio nakumbusha hivyo kwamba si ndio najibu brother, tuna masaa matatu hapa au tunafanya kipindi cha nusu saa.
Nimekuuliza la takwimu tu. Ndio. Sawa, tuna masaa matatu. Kamanda, tusifike huko eh. Tusifike huko. Nimekuuliza swala la takwimu tu kwamba wametengeneza chance ngapi.
Mimi nimeongezea tu kwamba takwimu hizo, mtu aliyetengeneza hizo chance tatu alitoka uwanjani dakika ya 53.
Naam. Okay.
Kwa hiyo mshambuliaji aliyeingia alikuwa na dakika 32 za kufanya tofauti.
Okay, sawa. Asante.
Mimi kuna kitu nataka niongezee po.
Hapana. Evans, endelea.
Yaani yes, tunaendelea kwenye swali la Juma. Kwa hiyo mtiririko wa mashambulizi ya Simba first half ulikuwa unatofautiana na kipindi cha pili kwa aina ya watu waliokuwa wanacheza. Kipindi cha kwanza amezungumza kamanda hapa, Mutale ameondoka toka dakika ya 50.
Ndio.
Hawa walioingia nani anaweza kwenda kuwatengenezea hizo nafasi?
Nani anaweza kucheza kwenye hizo, tunasema katikati ya hiyo mistari, nani ana uwezo wa kucheza kwenye hizo nafasi finyu kabisa, nani anaweza kutana kwenye hayo mazingira?
Kwa hiyo kosa la kwanza ni sabu ya Mutale.
Sababu zimechangia pia kile ambacho kimetokea kipindi cha kwanza hakikutokea kipindi cha pili. Kwa hiyo mimi lawama kwa Pantev sio kucheza bila mshambuliaji, kwa sababu tumewahi kuona timu zinacheza bila washambuliaji na zinashinda. Manchester hii ya Pep imewahi kufunga goals 100 kwenye Premier League na ilikuwa itumii mshambuliaji halisi. Goals 100 kwenye ligi.
Okay.
Kwa hiyo issue sio kucheza na mshambuliaji halisi. Issue ni namna gani unaweza kutengeneza mazingira rafiki ya wewe kupata matokeo. Ni mtiririko gani wewe mashambulizi unataka kuutumia? Unacheza kupitia pembeni, unacheza kupitia katikati ya kiwanja, lakini kwa Simba ukiangalia kwenye mazingira yote ulikuwa huoni ni wapi ambako unaweza ukasema leo Simba wanatumia upande huo kwenye kutengeneza mashambulizi.
Na takwimu nyingine ambayo inaweza ika enhance argument yake Evans, kipindi cha pili chote Simba hakuwa na shot on target.
Okay.
Kwa hiyo hii yote inatokana na
Kipindi cha kwanza shot on target ilikuwepo.
haya yote yanatokana na selection pia ya mwalimu kwenye substitution zake alizozifanya ndio zimepelekea hiki ambacho tumekiona kwenye kipindi cha pili. Timu imeshindwa kutengeneza hata nafasi, watu kupiga hata shuti golini, ni kwa sababu ya aina ya mazingira ambavyo yamekuwa. Mimi nataka kuamini hichi ambacho watu wanakilalamikia mwalimu anafanya majaribio kwenye michezo, hakuna mahali pengine popote unaweza kufanya majaribio, sio kwenye kiwanja cha mazoezi, ni kwenye mechi. Yes, timu inaweza ikatolewa kwenye mashindano, lakini idea za mwalimu zinaonekana. Kwa hiyo naamini hichi ambacho kimeonekana first half, huenda mwalimu akakiona ndicho ambacho kilikuwa kinatokea kwenye kipindi cha pili.
Kwa hiyo mfano ikiendelea hivi hivi tu, mechi inayofuata anapoteza na idea yake hii hii, mechi inayofuata inapoteza, hiki mnachokizungumza kitakuwa na mashiko.
Hakuna shida mkai kwa sababu
Yani
Nimeuliza swali.
timu kutopata matokeo.
Nimeuliza swali kamanda.
iko hivi po. Iko hivi.
Na.
Yani timu kufungwa ni sehemu ya mchezo.
Ai.
Kinachotakiwa kuangalia ni ideas za mwalimu zinatokea, anachokihitaji kinafanyika.
Ehe. Umezungumza vizuri sana.
Ideas zikiwa zinatokea sasa po,
Kamata tano hii.
Sasa
tunazungumza ni timu inaenda kushinda. Ideas zikiwa zinafanikiwa
Kwa hiyo mpaka hivi sasa ideas
hazijafanikiwa.
bado
Na kama hazijafanikiwa, obvious ni kuna tatizo kama idea haijafanikiwa.
hazijafanikiwa. Naam.
Nataka
tukubaliane kitu kimoja hayo.
Naam, naam.
Hakujawahi kuwa na timu ambayo inaamka leo na wanafanikiwa siku hiyo hiyo.
unajua sasa we kila siku ndo Evans, we ndo kila siku unazungumza Bongo hatuna project.
Hakuna, na haitaka itokee.
Yaani kocha unatakiwa kudeliver haraka sana. We mwenyewe unazungumza kila siku. Sasa ukiniambia unajaribu kwenye mechi za Champions League,
Labda tunashindwa kuelewana.
Naam.
unaweza kujaribu mechi za ligi kuu kwa sababu mechi nyingi ni nyepesi na watu wasikuadhibu. Champions League unacheza na Petro de Luanda.
Kwani hizo mechi ambazo Simba walikuwa hawajaribu nini kilitokea?
Hansi. Unasikia? Mimi nataka nizungumze kitu kimoja.
Naam, naam.
Unaweza kulioverload eneo la katikati pasipo kucheza hata na force number 9, kwa sababu unacheza na force 9 unataka mtu ambaye atakuwa na drop zaidi kuongeza idadi ya viungo, si ndio? Kwani Fadlu alikuwa ali overload eneo la katikati? Fadlu anacheza na 6 wawili, mawinga anawataka kuingia ndani zaidi kuungana na Jean Charles Ahoua, na ana namba 9 ambaye muda mwingi unamkuta kwenye box.
Naam.
Timu ina balance, iko direct, iko vertical na magoli yanapatikana.
Sure.
Halafu kitu kingine, Pantev anapunguza magoli kwenye timu yake. Moja kati ya chanzo kikubwa cha magoli kwenye timu ya Simba ni Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua msimu uliopita ni top scorer wa ligi.
Akiwa na goli za aina gani?
Umeona? Ni top scorer. Yaani wewe ukiniambia goli za aina gani, amefunga magoli, ni top scorer.
Goli za aina gani? Kwa sababu
Umeona?
penalty zilikuwa ngapi? Kwenye open play.
Penalty sasa, kwani penalty
Sasa magoli si magoli. Evans vipi?
Tukubaliane.
hazifungwi kwenye
Hayo tukubaliane. Hayo tukubaliane.
Kwani hajafunga magoli kwenye open play?
Evans mwache.
Amefunga goli ngapi kwenye open play?
Kwenye open play hajafunga magoli?
Amefunga magoli mangapi kwenye open play?
No, magoli mengi kwenye open play kuliko set pieces.
Ungetuambia. Sasa umeona?
Kwa sababu nadhani penalti kwenye ligi amefunga penalti sidhani kama zinazidi 3.
Sasa umeona?
Fouls, goals are fouls.
Yaani magoli.
Yaani katika magoli yake yote yale, magoli 5 labda ndio ya set pieces, mengine yote ni magoli ya onside.
Yaani mtu kuwa top scorer, unasikia?
Idea yako ilikuwa inahusu nini?
Point yangu ni nini?
Naam.
Tumemwona Jean Charles Ahoua ambaye amepeleka Simba finali kombe la shirikisho kwa magoli yake mengi tu na assist. Tumemwona Jean Charles Ahoua ambaye anakuwa top scorer kwenye ligi kwa kuscore magoli. Sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu Fadlu alimtumia kwenye eneo sahihi. Naturally, Jean Charles Ahoua ni pure advanced number 10. Namba 10 ambaye anapenda zaidi kuwa kwenye zoni ya 14, atakwenda pembeni kwenye zoni ya 18 kufanya decoy movement, atakwenda pembeni kwenye zoni ya 16 kufanya decoy movement, utamkuta kwenye box anascore magoli. Lakini chini ya Pantev, Jean Charles Ahoua hata akiingia anatumika kama sitting midfielder.
Chini kabisa.
Ni kweli.
Anatumika kama kiungo wa chini. Ni sosi ya magoli kwa sababu kwenye ile timu ya Simba mmoja kati ya wachezaji wenye shabaha ya kufunga magoli ni Jean Charles Ahoua, lakini anahitaji kuwa na uhuru wa kwenda mbele zaidi, kuwa mbele zaidi kama ambavyo Fadlu alimtumia, lakini this time mwalimu anamtumia kama sitting midfielder.
Okay, sawa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.